Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa tunaletea taarifa ambayo ya michezo imejiri ni baada ya mchezaji wa klabu ya Azam Pascal Msindo huyu kumtania na kumkebei mchezaji wa Yanga Prince Mpumelelo Dube pale baada ya kufungwa kwa Yanga goli 1-0. Ikumbukwe weekend iliyopita ambao ni siku ya Jumamosi, Azam walibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Yanga, huku Yanga akiwa nyumbani katika uwanja wa Chamazi. Goli hili likifungwa na Jibril Sillah. Hiyo tunakumbuka Prince Mpumelelo Dube alikuwepo, ni kama ex player wa klabu ya Azam. Pascal Msindo naye alikuwepo humo ndani. Kwa hiyo tunaona wachezaji hawa, manake Dube kabla kuja Yanga alikuwa ni mchezaji wa Azam, kwa hiyo rafiki wao nafikia hadi hatua sasa hivi wanataniana mpaka anamwambia Dube, bwana hasira za nini wewe, unataka kuniua bure? Yani kwamba Dube ana hasira juu yake. Na wamekutana katika shopping hapa, wanafanya shopping sijui ya nguo hii inaonekana. Kwa hiyo ni moja ya utani unaendelea kati ya Azam Yanga, na ndio inavyotakiwa iwe katika wachezaji wa ligi kuu, sio kuna uhasama mkubwa hata kwa mashabiki, inabidi iwe hivyo hivyo, mpira ni mpira tu. Hii video inatufundisha kwamba nje ya masuala ya kimichezo wasimu wa michezo, ila mambo mengine lazima yaendelee kuwa ni urafiki na itadumisha fair play na mambo mengi sana mazuri katika mpira wetu wa Tanzania ambao unaendelea kukua. Ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo pamoja na kupoteza Yanga bado anaongoza ligi ya Tanzania akiwa yeye ndo kinara. Kwa hiyo bado ana nafasi na nafasi ya ubingwa kutetea bado ni ndefu, bado haijajulikana. Na ikumbukwe siku ya tarehe 5 ambao ni kesho, Simba atacheza na KMC katika uwanja wa KMC Complex pale sehemu ya Mwenge. Sasa endelea kuangalia Bongo5 na kutazama kwa ajili ya taarifa mbalimbali. Uwe na siku njema.
Sila za nini baba we?
Ipi na?
Chuki za nini? Sila za nini baba we?
Ipi na?
Chuki za nini?
Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa tunaletea taarifa ambayo ya michezo imejiri ni baada ya mchezaji wa klabu ya Azam Pascal Msindo huyu kumtania na kumkebei mchezaji wa Yanga Prince Mpumelelo Dube pale baada ya kufungwa kwa Yanga goli 1-0. Ikumbukwe weekend iliyopita ambao ni siku ya Jumamosi, Azam walibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Yanga, huku Yanga akiwa nyumbani katika uwanja wa Chamazi. Goli hili likifungwa na Jibril Sillah. Hiyo tunakumbuka Prince Mpumelelo Dube alikuwepo, ni kama ex player wa klabu ya Azam. Pascal Msindo naye alikuwepo humo ndani. Kwa hiyo tunaona wachezaji hawa, manake Dube kabla kuja Yanga alikuwa ni mchezaji wa Azam, kwa hiyo rafiki wao nafikia hadi hatua sasa hivi wanataniana mpaka anamwambia Dube, bwana hasira za nini wewe, unataka kuniua bure? Yani kwamba Dube ana hasira juu yake. Na wamekutana katika shopping hapa, wanafanya shopping sijui ya nguo hii inaonekana. Kwa hiyo ni moja ya utani unaendelea kati ya Azam Yanga, na ndio inavyotakiwa iwe katika wachezaji wa ligi kuu, sio kuna uhasama mkubwa hata kwa mashabiki, inabidi iwe hivyo hivyo, mpira ni mpira tu. Hii video inatufundisha kwamba nje ya masuala ya kimichezo wasimu wa michezo, ila mambo mengine lazima yaendelee kuwa ni urafiki na itadumisha fair play na mambo mengi sana mazuri katika mpira wetu wa Tanzania ambao unaendelea kukua. Ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo pamoja na kupoteza Yanga bado anaongoza ligi ya Tanzania akiwa yeye ndo kinara. Kwa hiyo bado ana nafasi na nafasi ya ubingwa kutetea bado ni ndefu, bado haijajulikana. Na ikumbukwe siku ya tarehe 5 ambao ni kesho, Simba atacheza na KMC katika uwanja wa KMC Complex pale sehemu ya Mwenge. Sasa endelea kuangalia Bongo5 na kutazama kwa ajili ya taarifa mbalimbali. Uwe na siku njema.
Sila za nini baba we?
Ipi na?
Chuki za nini? Sila za nini baba we?
Ipi na?
Chuki za nini?